Nachoweza kusema kupitia mkandarasi wetu wa barabara ya mradi huu wa Chunya Makongorosi, ameweza kurudisha kwa jamii. Kama tunavyoweza kuona, ili jengo lina ukubwa wa mita 530, ni jengo kubwa na limechaguliwa hivyo kwa sababu litaweza kuhudumia wakina mama wanaoweza kujifungua na wenye matatizo mbalimbali, lakini pia hapo hapo limeunganishwa na jengo lingine itakuwa ni la upasuaji. Kwa hiyo tunaweza kuona ni mchango mkubwa ambao mkandarasi huyu amerudisha kwa jamii. Mchango wake huu unaweza kuonekana kwa sababu unaenda kuhudumia sehemu kubwa sasa ya mji mdogo wa Makongorosi. Kuna mamlaka ya mji mdogo wa Makongorosi ambao sasa unazidi kuwa na wakazi wengi na kuna vijiji vinavyozunguka, kuna kata nne. Kata zote zilikuwa zinahudumiwa na zahanati ya Makongorosi. Kwa kweli ilikuwa ni ndogo sana. Sasa uwepo wa kituo hiki pamoja na kituo cha afya ambacho kinajengwa na serikali kinaweza kuleta ufumbuzi mkubwa wa matatizo ya kina mama na watoto. Kwa hiyo kwa kweli tunaona mradi ulikuja kwa wakati na utaweza kuwasaidia wakina mama wengi ambao waliweza kuteseka na kupata shida.
Kwa Chunya hiki sasa, iwapo kama kikamilika, kitakuwa ni kituo cha afya cha tano, kwa sababu tunacho kingine ambacho kipo pale Sangawana ambacho tutakamilisha tusoni. Na kupitia kituo cha afya hiki kitakuwa kinahudumia watu zaidi ya 12,000. Makongorosi kuna watu wengi sana. Kwa maana hiyo zahanati iliyopo ile ambayo ni finyu, kwa kweli ni mateso kwa wananchi, lakini hii ni mkombozi. Lakini ukiacha kituo cha afya kama kituo cha afya chote, jengo hili la Wachina kwetu pia ni faraja na tunashukuru sana, kwa maana ilikuwa ni bajeti nyingine ya halmashauri, lakini kama mkandarasi kurudisha ile huduma kwa jamii, tunashukuru serikali kwa kutia support, lakini na mkandarasi kwa kukubali kukamilisha hili jengo, kombozi kwa watoto na kina mama.